Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu kuhusiana na sherehe yako ya mke kukuletea mtoto wa pili?
Ya, mimi nimeshukuru sana na naambia ndugu zangu nimefanyiwa kama surprise na mke wangu nilivyotoka kwenye safari, nimekuja na ukuta uzazi. Mke wangu alijifungua mtoto mwanamke na atatoka siku ya leo ambao tuko hapa hivi. Kwa hiyo sherehe yangu naalika watu wote wa aina zote zile, sibagui.
Poa, baadhi ya wasanii ambao wapo kule nyumbani au tuseme kule Kongo, yupi ambaye alikupokea sana na akasema kwamba huyu jamaa ni mcheshi sana?
Ya wasanii wa music.
Wasanii wote tu wa filamu, music, comedy, wote.
Mimi wasanii ambao nilikutana nao wengi kule ni wasanii wa music. Wa muziki nikutana Mr. Gave, nikakutana Mr. Champagne, nikakutana Sadi Baba. Ndiyo.
Alright, ibara ni muda wa kulipa madeni na madeni yenyewe ndo haya ambayo tunaanza kulipa kama hivi. Upo nami Suma Kimwanya, siwezi nikakuangusha. Ni deni la kwanza ni kwamba tupo kwa Gatuso. Tunakuja kukuletea update zote ambazo zipo kuhusiana na jamaa. Kama gisi mnavyojua ya kwamba jamaa alikuwa safarini na baada ya kuja kuna kitu ambacho kimekuja kutokea na ni first time sana tupo naye kwenye WA TV. Ni kwamba kaa nami uzidi kupata info nyingi, kwa sababu siwezi nikakuangusha sana. Na kama ni mara ya kwanza kukutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na comment, kwa sababu uwe wa kwanza kupata video na zile update za ukweli. Brother, shikamoo.
Marhaba.
Ujambo?
Ami niko poa.
Sawa, nafikiri ni mara ya kwanza sikuwa na wewe kwenye WA TV. Asiye kufahamu yoyote yule mshabiki au mtu wa karibu sana na WA anataka ajue jina halisi unaitwa nani?
Gatuso Wanyanga.
La kizalikio pia ambao umebatizwa na baba na mama.
Lakini zalikio mimi mwenyewe sijuagi tena.
Kwa nini?
Nahisi sikumbukagi tu maana nakumbuka mazina yangu ndio alikuwa anajitapa jina Gatuso. Ya, na nilivyozaliwa mimi nikapewa jina ya ule mazina yangu nikaa naitwa Gatuso. Hey.
Kwa hiyo kwenye hizi kadi zako hizi za kusafiria nini, kwenye zile masuala ya shule uoga unaitwa tu Gatuso?
Yaani kwenye kadi zangu masuala za shule kote ni Gatuso tu. Ndiyo.
Sawa, nafikiri kuna hapa juzi juzi kuna ulikuwa unaandaa safari yako na safari yenyewe nafikiri umeingia hapa nyumbani kwetu. Kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na hiyo safari?
Ya, safari yangu nilivyoenda ilikuwa nzuri na mpaka nikafikia kurudi safari yangu bado ilikuwa nzuri. Maana sikutana na vikwazo vyovyote vile au changamoto yoyote ile njiani. Ndiyo.
Mmoja wewe kufika kule tuliona ulikuwa una posti ya kwamba nyumbani hakuna usalama, yani Kongo. Si ndio nyumbani kwenu? Lakini ulisema kwamba kuna fujo.
Ndiyo.
Moja ya kitu ambacho kiliukwaza sana au kitu ambacho kiliumiza sana baada ya wewe kufika Kongo ilikuwa kitu gani?
Ya, mimi kipindi nilifika Kongo, kilichoniumiza sana ni baada ya mimi kuposti picha niko Kongo, watu wakawa wanazicomment zile picha vibaya. Licha ya kwamba nimefika kipindi cha vurugu, mimi nilikuwa sijui, lakini wali comment zile picha kwa muda, kwa kipindi kama cha kukatisha mtu tamaa, licha ya kwamba asifanye kile ambacho amekifuata kule. Lakini Mungu alinisaidia nikafanya kazi yangu nikaenda vizuri na nikarudi pia.
Mtu wa kwanza comment alikuwa anaitwa nani na alicomment nini?
Sikumbuki majina maana mtu wa kwanza comment alicomment, bro, bora urudi kambini ule njegere maana shughuli za Kongo hautoziweza. Natumaini unakuja kutafuta kifo bro, hapo Uvira utatoka.
Na umeumia sana.
Ya kupitia comment nilumiaga, nikasema kwanza ni surprise nimekuja Uvira kipindi cha fujo, lakini unakuta mtu ana comment hivyo hajui anachokifanya au hajui ana comment nini. Kwa hiyo nijisikiaga vibaya sana kuona hizo comment zilikuwa nyingi, na kulikuwa comment za pongezi, ndugu yetu umekuja kushiriki netu kipindi cha fujo. Kwa hiyo tunakupenda, tumekubali kweli wewe ni mkongomani halisi ambao umetoka nyumbani kwenu kwenye usalama ukaja kushiriki na sisi kwenye vurugu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nikajaribu kuendo nikasoma comment nyingi tu, lakini nikaziacha tu ziende hivyo.
Poa, baadhi ya wasanii ambao wapo kule nyumbani au tuseme kule Kongo, yupi ambaye alikupokea sana na akasema kwamba huyu jamaa ni mcheshi sana?
Ya wasanii wa music.
Wasanii wote tu wa filamu, music, comedy, wote.
Mimi wasanii ambao nilikutana nao wengi kule ni wasanii wa music. Wasanii wa comedy nilikutana na wasanii wa tatu. Mmoja yupo Burundi na wengine wawili ndo wako Uvira pale.
Wanaitwa nani?
Mmoja anaitwa Zombiano, mwingine anaitwa Kitwega.
Na wa muziki pia?
Wa muziki nikutana Mr. Gave, nikakutana Mr. Champagne, nikakutana Sadi Baba. Ndiyo.
Moja ya kauli ambalo walikuambia wote kwa ujumla, ile kauli ambayo uliona kwamba hii ni kauli kubwa sana ambayo wanakuambia kuhusiana na ufanisi wako wa kazi.
Ya, kauli ya kwanza kuniambia ilikuwa pongezi. Na hongera kila ambacho nakifanya, na pambana vizuri na kazi zangu nafanya vizuri, kwa hiyo nizidi kuongeza juhudi na bidii ili mradi nisije kushuka tena. Unajua msanii akipanda inabidi awe anapanda zaidi. Na ukiwa kimya msanii kipindi ulikuwa unapanda, ukirudi tena inatakiwa urudi na kishindo kikubwa. Kwa hiyo walinishauri hivyo sana, nikapewa mashauri yao. Pia wakaniambia hakuna video ambayo tuliipenda kama ile ukamtusi Berna. Ile video ilifanya vizuri sana, maana hata na sisi tulimshauria ndugu yetu sana kwa sababu ya wimbo, lakini hakusikiaga. Ila kwa sasa hivi na wimbo wake wote hayupo tena kimziki, ndo amepotea kabisa.
Labda changamoto ni wewe.
Changamoto sio mimi, ni alivyoimba ndo changamoto. Ndiyo.
Mmoja ya kauli ambao waliwahi kuitoa ukaisikia vibaya sana, alikuwa msanii nani na alitoa kauli gani?
Ya, kuna msanii ambaye nilikutana naye akawa anatoa kauli ya kuwa kama yeye anajua brandi sana. Unaona? Kama anajielewa sana vile kuzidi wasanii wengine. Alikuwa ni Belami.
Belami Muka.
Ndiyo.
Ya kauli gani ambayo alitoa?
Yaani Belami alikuwa anaandaa ngoma na Sadi Baba. Nakumbuka kipindi Belami anaandaa ile ngoma ya Pamela, alinitafuta mimi tukamfanyia challenge. Na tulivyomaliza kufanya challenge, tofauti na hiyo siku hatufanyaga tena kazi naye. Hivi nilipofika Burundi akanitumia jambo. Nikaitika jambo sana, unaendeleaje mkubwa? Akaniambia mimi niko sana, mshukuru Mungu. Baada hapo akaniambia uko pande gani? Nasikia uko Burundi. Nikaona hizi chatting ya jamaa huwa anahitaji, yani huwa anapenda yeye kipindi ana kazi yake ndo anatafuta mtu. Lakini maongezi ya kawaida mitaani hapendaji. Kwa hiyo nikam left, nikam on group, maana kuna muda wasanii sisi huwa tunatofautiana sana. Mimi naheshimika kwenye azi yangu mimi ya uchekeshaji, na yeye anaheshimika kwenye azi yake ya muziki wa kibembe. Unaona, sasa uje unidharau mimi mchekeshaji kwa sababu ya muziki wako wa kibembe, sio vizuri. Ile ni dharau. Maana nani Belami huwa anamtumia sana salamu, umeamkaje, vipi maendeleo yakoje huko, huwa ajibu hizo salamu, lakini akiwa na shida ya kitu anajitia sasa kusalimia mtu
Yaani anakutafuta kwa muda wake.
kwa muda wake. Sasa hivyo sio poa.
Sawa. Moja ya vitu ambavyo uliona na ukaja unajikosoa wewe kama wewe, na kitu ambacho unaweza ukatoa ushauri kwa wasanii ambao wako hapa nyumbani kwetu, au kuambia kwamba bwana, mimi baada ya mimi kutoka nimekuja na kujiongeza kitu fulani. Kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Ya, mimi kwanza kule nilipiga show. Nilipiga show Uvira pale. No, kitu nilichokifuata, nilichokichunguza kule kwa watu wa Kongo. Watu wa Kongo ni watu wanapenda vitu freestyle sana. Yaani ucheze kitu kwa uasilia wa kila ambacho alichokiona kwenye TV au kwenye mitandao. Kwa hiyo wewe kama ni mwimbaji wa mziki haujui kuimba freestyle wa hapa nyumbani kwetu, usijichanganye siku moja kuenda Uvira ukapige show. Utapigwa kama Diamond.
Utapigwa mawe.
Utapigwa mawe.
Okay.
Maana kuna muda niliombaga piano moja hivi. Nikacheza hiyo piano, nikapiga dance za challenge ambayo nilifanyia Star Kid Boy ya ngoma yake ya Nyago, nikapiga zile dance mle. Nilivyokuwa napiga zile dance, wenyewe wakachukulia ni ile ngoma kule. Lakini niliomba beat tu ya piano. Unaona? Na zile tamko zangu na matendo zikafanana na vile ambavyo navifanya. Kwa hiyo nimeshika nafasi nzuri sana pale Uvira na nimejifunza hicho sana. Ndio.
Sawa, tumeona kwamba umepiga show Uvira, lakini kufika Burundi ukashindwa kupiga show. Ilikuwa sababu gani mpaka ushindwe kupiga show Burundi?
Sasa cha kwanza mimi naweza nikasema muda ulikuwa umeshaniacha. Ya, lakini program ya kupiga show Burundi ipo.
Utarudi tena kazi.
Nitarudi tena. Yeah.
Bwana, mimi nataka uweke comment hapo kwamba mwanangu Suma Kimwanya kipindi jamaa ataondoka au akija tena tunahitaji yani umuone tena kwa niaba ya wewe ambao utafuatilia. Sasa kitu gani ambacho umefikiria sana na umekiona mpaka useme kwamba utarudi kule Burundi kupiga show?
Ni kitu kwamba mimi tayari jina langu linafanya kazi kule kote.
Inatakiwa nifanye vitu vikubwa vikubwa kule.
Unajua ndugu zetu wanaongea Kirundi afu wewe unaigiza kwenye asilia ya Kibembe bwana.
Yani mimi napendwa sehemu mbalimbali zile, licha ya kwamba naigiza kwenye tasnia ya Kibembe. Maana mimi mwenyewe Kirundi hapa nakijua. Yaani kujitambulisha Mkirundi najua.
Basi wanataka waambie kwamba mtoto amekunya kwenye Kirundi. Mtoto amekunya.
Utaniambia hiyo amekunya hiyo Kirundi, mimi sijaifundishwa hiyo. Mimi nimefundishwa kujitambulisha, kutambulisha wazazi wangu, Na nimekuja huku kuwatembelea.
Basi.
Hiyo vyote najua kuvisema Mkirundi.
Tu.
Na kupitia hayo mambo mengine yakijitokeza Mkirundi naweza nikayafuata kupitia maneno. Mimi Kirundi nasikiaga.
Kwa ujumla wasanii ambao ulikuwa unaenda nao kwenye safari walikuwa wangapi? Kwa sababu kuna wasanii wako ambao tumewaona walikuwa wanabaki hapa nyumbani.
Ya, nilienda na wasanii wawili wa kike.
Na Ngwengwe huyo.
Mama Ngwengwe na Mama Yoyo na mimi Baba Ngwengwe. Ndo tulikuwa kwenye safari na director wangu Elimika ya.
Elimika. Sasa mbona mmeenda kama kapu wawili wawili au kulikuwa siri kubwa ya mahusiano hapo katikati?
Hapana, kwa siri yote, maana kule tulienda kikazi na tuliacha naambia watu tunaenda fanya kazi. Kwa watu wasubirie waone kila ambacho tulienda kukifanya kule sasa, kama tulikuwa tunaenda kikapu au tulikuwa tunaenda kufanya kazi.
Kwenye upangaji wa vyumba mlikuwa mnapanga vyumba vinne kweli?
Sisi tulikuwa tukai pamoja. Tulikuwa tukai pamoja kabisa.
Mkifika sehemu tu kila mtu anaishi kwa shangazi yake, kwa mjomba na
Hapana, tulikuwa napanga hoteli. Tulipanga hoteli sehemu tatu. Tulipanga hotel Kamenge, ndo nilikuwa nakaa mimi mwenyewe. Tukapanga Mtakura, ndo walikuwa nakaa wa madada.
Okay.
Tukapanga Kinama, ndo alikuwa nakaa director wangu. Yeah.
Sasa kwa nini nyewe wanaume mmeshindwa hata kuishi kwenye hoteli moja?
Hapana, kule kuna muda msako uko nakuwa mwingi sana. Na ukielewa kwamba tulipeleka wanawake ambao walikuwa hawana vitambulisho, pia hata cameraman wangu alikuwa hana vitambulisho.
Ikawa changamoto.
Ikawa changamoto sisi kukaa sehemu moja. Yeah.
Sasa kwenye upande wa chakula mlikuwa mnafanyaje?
Tulikuwa tunashare pamoja.
Kwa mnaitana tu sehemu, oya twende sehemu fulani.
Tulikuwa naenda kule ambako madada wanapanga kule, tunaenda wanapika, tunakula. Tukimaliza kula kila mtu anapandisha anaenda lala.
Okay.
Ndio.
Tuliona posti yako, ulikuwa una posti ya kwamba tumefika Uvira, ona hela 1 2 3, imekuwaje pale?
Pale nilifika Uvira nikawa natoa zile pesa kwa sababu ya mipangilio yangu ya kazi.
Na kuonesha wenzako ambao wamebaki kwamba wafanye kazi.
Wafanye kazi ndio. Hizi kazi zinatulipa. Mimi sina management. Sina management. Lakini vitu ninavyovifanya sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza akaifanya peke yake, kujibeba peke yake. Mimi sina management.
Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu kuhusiana na sherehe yako ya mke kukuletea mtoto wa pili?
Ya, mimi nimeshukuru sana na naambia ndugu zangu nimefanywa kama surprise na mke wangu nilivyotoka kwenye safari. Nimekuja na ukuta uzazi. Mke wangu alijifungua mtoto mwanamke na atatoka siku ya leo ambao tuko hapa hivi. Kwa hiyo sherehe yangu naalika watu wote wa aina zote zile, sibagui. Kwa hiyo tukaribie kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja jamani.